بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أكرمنا بظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam. Aqulu Sheikh rahimahullah, wa amma al-ijma'. Sasa leo tunaingia kwenye hoja ya tatu. Sijui kama wakumbuka, mara nyingi tumetaja kuwa hoja kubwa ambazo maulama wamekubaliana nazo ni nini? Al-Quran was-Sunna wal-ijma' wal-qiyas. Sawa? Hizi takriban ni hoja ambazo maulama wamekubaliana nazo, na yeyote aliokhalifu la ibrata bi mukhalafatihi. Sawa? Hizi ndo masadira ambazo maulama wamefanya wamekubaliana nazo. Fa law khal yani fa la ibrata biman khalafa hadha, ati aje mtu aseme qiyasi hoja ama ijma'i si hoja, huyo la ibrata bihi. Sawa? Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafan lahu hadhun min an-nadhari. Sasa kwa sababu ya hiyo, ukilahid kitabu namna alivyokigawanya, kwanza tumezungumzia Qur'ani na Sunna kwa pamoja. Qur'ani na Sunna amezungumzia nao ama kwa pamoja kwa sababu gani? Zote zaitwa mabahith, yani pale tunazungumzia mabahith al-alfaz, yani am, khas, nini nini, shela. Yani am kama ilivyo kwenye Qur'ani pia itakuwa kwenye Sunna, yani yale yale kwenye hadithi yale yale maelezo ya am kwenye Qur'ani ndio yale yale kwenye nini? Kwenye Sunna. Yale yale maelezo ya khas ndio hivyo hivyo, ndio hivyo, majazi ndio hivyo hivyo. Sasa hapa azungumzia ijma'i moja kwa moja baada ya kumaliza Qur'an na Sunna, ameingia nini? Kwenye ijma'i. Asema Sheikh rahimahullah, wa amma al-ijma', ama hiyo ijma'i, fahuwa ittifaqu ulamai ahli al-asr. Nayo hiyo basi nini? Makubaliano ya maulama. Hapa ni muhimu sana, makubaliano. Hadha wadhih. Lakini man makubaliano ya nani? Makubaliano ya Waislamu wote? La, maulama peke yake, maulama peke yake. Fala ibrata bighairi ulama, sawa? La ibrata bighairi ulama. Qala ulamai ahli al-asri, ahli al-asri ala hukmi al-haditha. Makubaliano yao juu ya nini? Juu ya hukumu ya kitu kilichotokea, yani hukumu ya kitu kilichotokea sasa ama wakati wao. Asema Shekhe, fala yu'tabaru wifaqul awami lahum, fala yu'tabaru wifaqul awami lahum. Sawa, asema fala yu'tabaru, basi haizingatiwi wifaqul awami lahum, makubaliano ya maawam. Yani maawam hata wakija kukubaliana kitu hatuangalii, ama wao wakikhalifu hatufanyi nini? Hatuangalii. Madamu tu maulama wamekubaliana inatosha. Fala ibrata bimukhalafati alawam, waweza kuandika hivyo, la ibrata bimukhalafati alawam au muwafaqatihi. Sawa. والمراد هنا بالعوام يا أخي ما سوى المجتهد المطلق، ما سوى المجتهد المطلق. تمام. قال ونعني بالعلماء الفقهاء. شوف هذا مهم، ونعني بالعلماء الفقهاء. فالعلماء هنا لما قال ما ليسوا بعلماء النحو علماء الحديث، علماء الفقه. هنا يقول ونعني بالعلماء، na tukusudia tuliposema kuwa maulama, yani fahuwa ittifaqu ulama, fahuwa ittifaqu ulamai alulama ay alfuqaha, fala yu'tabaru muwafaqatu alusuliyin lahum. Sawa, la ibrata bil usuliyin, usuliyina wamewafiki ama wamekhalifu hatujali, na si usuliyina peke yake, hata wanazuoni wanahao, wanachuoni yule wanahao ya akhi hahusiani na masala ya kifikihi, wanazuoni kifikihi kubaliana, hata kama mwanachuoni wanahao atakhalifu, la ibrata bihi, la ibrata bihi. Tamam. Qala ونعني بالحادثة، ونعني بالحادثة الحادثة الشرعية، ونحن بالحادثة yani ashia alladhi hadatha. Tuliposema pale fi hukmi alhaditha, kitu kilichotokea, tukusudia mambo gani? Akwambia alhaditha asharia, kitu ama tukio la kisheria, sio tukio labda la kisiasa. Kitu cha kisiasa kimetokea, wakaja maulama wakakubaliana, bwana, haya tumpigie kura fulani labda.
Kuzio ama bwana biashara fulani hii ndo nzuri bwana, fanya inaitwaje faida nyingi zaidi. La ibrata bihadha, sisi tuangalia tukio la kisheria, tukio la kisheria. Liannaha kwa sababu hiyo mahallu nadhari alfuqaha, hapo ndo mahali pa macho ya nani? Macho ya mafuqaha. Yani mafuqaha maulama wa kifiqhi wao hawaangalii mambo ya kisiasa, mambo ya kidunia, wao wanaangalia ahkam za nini, za kisheria, ama matukio ya nini, ya kisheria. Sawa, bikhilafi lughawiyati mathalan, kando na ama kwa kukhalifu masala ya kilugha mfano, fa inma yajma'u fiha yujmi' afwan, fa inma kwa hakika si lingine, yujmi'u fiha ulama lugha, wanafanya ijma'i katika mambo ya kilugha, wanafanya ijma'i wanazuoni wa nini, wanazuoni wa kilugha. Kwa hivyo wanazuoni wa fiqh haiwahusu haya. Kisha asema sasa haya miongoni mwa hukumu za ijma' ya kwambia wa ijma'u hadhihi al-umma hujja, wa ijma'u hadhihi al-umma hujja, yani idha sami'ta anna ulama'ana ajma'u ala shay'in fala yajuzu laka an tukhalifahu. Ukisikia maulama wamekubaliana na kitu, basi wewe hufai kufanya nini? Hufai kukhalifu. Bwana, maulama wamekubaliana, kwa nini wajibu? Hufai kuja wewe kusema sunna, haramu. Tumeelewana? Hii inaitwa kharqul ijma'. Sasa aliposema hapa wa ijma'u hadhihi al-umma hujja, sawa, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, maanahu ايش? Yahrumu kharqul ijma', yahrumu kharqu al-ijma', wala ibrata biman yukhalif, wala ibrata biman yukhalif. Yani lao akaja mtu akakhalifu ile ijma' wanazuoni, tuambia huyo maneno yake hayasikiki wala tuyazingatii shauri zake. Kwa ijma' naam, yahrumu kharqu al-ijma', sawa, wala ibrata biman yahkum bighairihi, tamam, wala ibrata biman khalaf. Qala duna ghairiha, shuf, duna ghairiha, yani ايش duna ghairiha? Ay duna ghairi hadhihi al-umma, sio umma nyingine wakifanya ijma' hakuna hoja baba, manake imekuja katika hadithi ni inaitwaje, umma bwana mtume peke yake. Asema liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa neno la bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema la tajtami'u ummati ala dalala, rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Asema la tajtami'u ummati ala dalala, haukusanyiki umma wangu, hautokubaliana umma wangu ala ish, ala dalala. Mafhumu ya hadithi nini? Qad tajtami'u ummati ghairi ala dalala, sah am la? Angalia mafhumu. Bwana Mtume anasema la tajtami'u ummati, maana yake umma nyingine wanaweza ama hawezi? Wanaweza. Kisha hapa asema la tajtami'u ummati ala dalala, pia mafhumu yake ni hivi, falau ijtama'u au falau ajma'u ala shay fahadha shay ايش؟ Laysa dalala, madhbut. Falau ajma'u ala shay, yani falau ajma'at ummati ala shay fahuwa sahihun, fahuwa alhaq. Tamam, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Haya, mtu anaweza kuuliza hapa, bwana Mtume amesema ummati, mbona nyinyi mmekwenda kusema tu ni wanazuoni? Tukwambia ndio ni wanazuoni. Kwa sababu gani? Lianna alawam yatba'una man? Alawam yatba'una alulama. Faqad qala ta'ala fasalu ahla dhikri in kuntum la. Kwa hivyo aslan maawamu wao hawana, yani mfano maulama wamekubaliana, kisha maawamu wamekhalifu. Kama maawamu umekhalifu kimpango gani? Na wewe hufahamu masala. Yule ami lazima afuate nani? Akifuata kila mwanachuoni, kila ami itakuwa huyu atashika mwanachuoni huyu, yule atashika mwanachuoni yule, yule atashika mwanachuoni. Utapata maawamu wote mwisho watafanya nini? Mwisho watakuwa wamekubaliana, manake wao pia wanafuata nani? Wanazuoni, na wanazuoni wamefanya nini? Tumeelewana? Fala ibrata bil am, limadha? Li'annahu yani an-nabi qala ummati. قد يرد سؤال، تمام، ليش تقولون ليش تخصصون العلماء؟ نقول نخصص العلماء لأن العوام يتبعون العلماء. تمام، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Waweza kutumia dalili nyingine, na dalili nzuri ajibu. Qala ta'ala fa in tanaza'u farudduhu ila Allah. Fa in tanaza'tum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Na mukija mukishindana kwa kitu farudduhu, maanahu sayyidi in lam tatanaza'u in lam tatanaza'u fayakfikum hadha ijma'ukum. Angalia, Yani maana hii aya Mwenyezi Mungu asema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, mukishindana katika kitu basi rudisheni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake, mafhumu yake, fa in lam tatanaza'u fa hadha yakfikum, yani fala tarudduhu ila Allah. Mafhum? Asema Sheikh, والشرع ورد بعصمة هذه الأمة لهذا الحديث ونحوه. Na sheria imepokea ama imepokea kutoka kwenye sheria kuwa umma hunu kwa ijmaa yake hawawezi yani wamekingwa, Mwenyezi Mungu amewakinga. Isma ni ile kukingwa, kuhifadhiwa, sio eh? Wamehifadhiwa kutokana na madhambi. Umma huu kwa ujumla umehifadhiwa kutokana na dalala. Lihadha alhadith, kwa ajili ya hii hadithi, wa nahwihi, na mfano wa hadithi kama hizi. Haya, masala mengine sasa ya ijma'i. Ha? Walijma'u hujjatun ala al-asr athani, na ijma'i ni hoja katika asri ya pili inayofuatia. Esh, yani wale waliotutangulia wamefanya ijma'i ya kitu, basi ujue watakaokuja baadaye hawawezi kukhalifu, hawawezi. Mafumo au mwisho mafumo. Mfano miaka 500 kuna kitu kimetokea, maulama wakafanya ijma'i wakakubaliana, sisi tuliokuja sasa hatuwezi kukhalifu. Manake hoja ikiwa ni hoja inaweza kubadilika. Kama ni hoja yamaanisha kila wakati nini? Lianna alhujja tabqa hujja mutlaqan, lianna alhujja tabqa hujjatan mutlaqan. Sawa, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. La ilaha. Anasema wal ijma'u hujjatun ala al-'asr athani wa man ba'dahu, na baada yao pia. Asri ya kwanza wamekubaliana jambo, basi asri ya pili, asri ya tatu, asri ya nne, zote lazima tulazimiane na ile hoja. Naam. Fi shay swali. Asema wa fi ayi asrin kana, na katika asri yoyote itakayokuwa. Sawa. Min asri sahaba, kutoka zama za nani? Zama za maswahaba, wa man ba'dahum, na walokuja pia baada yao. Sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani tumechukua hivi? Liitlaqi nas. Nasi imeweka mutlaq, nasi imeweka nini? Yani angalia, lau mtu akaja akasema bwana ijma' ni hoja kwa wale walio kubaliana pekee kama zama zake, atakwambia nipe dalili ya kufanya taqyidi. Wewe umefanya taqyidi sasa, sio? Bwana Mtume amesema la tajtamiu ummati ala dalala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Sio kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur rasul, sio kuwa wakati fulani peke yake, wakati wowote la tajtamiu ummati ala dalala. Na madamu wakati ule haikuwa dalala, mbona sasa iwe dalala? Tumeelewana? Sasa ikiwa wewe wataka kusema kuwa la bwana maswahaba ndio wamekubaliana, hii ni hoja wakati wao tu, sio hoja wakati wetu, kwamba lete dalili. Hadha taqyidun, wewe umeweka kaidi. Wewe sasa umeweka kaidi, lete dalili ya kaidi. Hadithi zilizokuja zote ni mutlaq, kwa ijma'i ni hoja, ijma'i ni hoja, ijma'i ni hoja, ijma'i ni hoja. Wewe ukija ukisema kuwa ijma'i si hoja katika zama zetu, lete dalili. Mafumo au mwisho mafumo? An mutakid. Allah yu'in. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Asema Sheikh rahimahullah, wa man ba'dahu, kio kisha aingia kwenye masala mengine, aingia kwenye masala mengine. Sawa, ala fikra, angalia hata ijma'i inakadimishwa kwa dhawahiri nusus. ايش الاجماع مقدم على ظواهر النصوص. تفهم هذا الكلام؟ Nasi mara nyingine inaweza kuwa ina ihtimali. Nasi mara nyingine inaweza kuwa ina nini? Ihtimali. Sawa. Takupa mfano. Dhahiri yake zaonekana kama hii nasi, mbona hii nasi machezo bana? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi fi samai ilahun, na yeye ndio yule ambaye kwamba katika mbingu ni Mungu na katika ardhi. Sasa je, yuko mbinguni na yuko ardhini? Dhahiri yake, dhahiri yake manake ilah ni nakira, sio? Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Hiyo ukisema huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, ni ishara kuwa yule ilah wa kwanza sio yule wa pili, sio yule wa pili. Yani ile ilah ya pili ni mwingine na ilah ya kwanza. Hii ni dhahir.
Lakini kuna ijma' ya umma kuwa Mungu ni mmoja. Umma umefanya nini? Umefanya ijma' maulama mpaka maawami mpaka kila mtu, wote wanakubaliana kuwa Mungu ni mmoja. Kwa hivyo tutakhalifu hii dhahir peke yake, sisi tutakhalifu aya, ni dhahir. Tutakwambia hii hapa wana sio mapendeleo. Ilahi yule yule aliyotajwa wa kwanza ndio yule yule aliyotajwa wapi wa pili. Sijui kama umenipata. Kwa sababu gani ijma' inakadimishwa? Kwa ajili ijma'i ni sarih, ni wadhih. Ijma'i sisi tunasema ijma'i ni kukubaliana katika masala muayyana. Sasa ijma'i utasema hivi, mfano wanazuoni wamekubaliana kuwa bintul ibni akiwa peke yake anapata ikiwa kuna binti ya yule maiti, yule bintul ibni anapata sudus. Ikiwa kuna binti ya maiti na bintul ibni yuko, bintul ibni anapata sudus. Hili ni jambo maulama wamekubaliana, haiwezi kufanywa tawili. Hii ndio namaanisha tukisema kuwa aitwaje ijma'i inakadimishwa, kwa sababu ijma'i haiwezi kufanywa nini? Kufanywa tawili. Wewe ijma'i bwana, maulama wamekubaliana jambo fulani ni hivi. Sio kama aya na hadithi labda yaweza kuletwa tafsiri hii na tafsiri hii na tafsiri hii. Ushaelewa? Ndio maana al-ijma' muqaddamun ala dhawahiri nusus. Tamam. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya. Na mtu ambaye ataharibu ijma'i ama atakhalifu ijma'i. Kuna ijma'i na mbili. Kuna ijma'i kitu kinaitwa maalum min ad-dini bidharura. Na kuna ijma'i si maalum min ad-dini bidharura. Ijma' maalum min ad-dini bidharura kama uharamu kunywa tembo. Ile ni maalum min ad-din. Atakayekuja akhalifu ijma'i hii amekufuru. Faman khalafa al-ijma' fi ma'lumin min ad-din bidharura fahuwa kafirun. Ama atakayekhalifu ijma' ambayo si maalum min ad-din bidharura, kama ile iliyotaja ya mtoto itaje bintul ibni, hii si maalum min ad-din bidharura, ile amwambia tu ni haramu, lakini la yakfuru munkiruha au la yakfuru mukhalifuha. Wallahu a'lam. Thumma yaqulu Sheikh rahimahullah wala yushtaratu fi hujjiyati inqiradu al-asr. Haya masala mengine, masala yenyewe ni hivi, amehusiana na nini? Je, tukisema hawa maulama wamekubaliana lazima wote wafe ndio tuseme sasa ijma imekuwa hoja? Umeelewa? Mfano zama hizi zetu mmeketi hapa nyinyi faslu thalithi mukakubaliana nyinyi mujtahid mutlaq, inshallah Mungu awajalie nyinyi mujtahidin mutlaq, mumekuja wana mkahukumu jambo fulani bwana ni haramu, sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mfano Bitcoin, kuna kitu chaitwa Bitcoin, sijui kama unajua, utajua baadaye. Inaitwa Bitcoin, ukasema ni haramu, ukasema shauri zenu, mambo yake mimi sasa sijaingiliwa, sijui sana. Almuhim, ukahukumu kuwa ni haramu lile jambo. Je, tutasema sasa mmehukumu, mfano leo ni tarehe mwaka gani? 2026, sio? Haya. Je, lazima tungoje mpaka nyinyi mufe ndio tuseme ijma yenu imestiki? Ama pale pale tu mkishaamua tuambie haya, kutoka sasa hamfai tena kufanya nini? Uhalifu. Sijui kama unielewa. Shaila masala hayo. Ndio haya sasa tunasema sasa kauli yenye nguvu ndo ataitaja hapa, wala yushtaratu fi hujjiyati, na si sharti ili ile ijma iwe hoja, si sharti inqiradu al-asri, si sharti wale watu wote walioishi pale wakati ule waliofanya ijma wafanye nini? Wafariki, yani muda wao uishe. Bi an yamuta ahluhu, yani wafe wale watu waliofanya nini? Waliofanya ijtihad, yani ahlul ijtihad, ay ahlul ijma'. Sio sharti hii, sawa? Ala sahihi, katika kauli ya sahihi ya sahihi, na ndio kauli ya wengi wa maulama, ndio kauli ya jumhur. Asema lisukuti adillati alhujjiyati anhu, kwa sababu dalili zilizokuja kuonyesha kwa ijma ni hoja zimenyamaza, hazikueleza kuwa ati lazima hawa wafe. Dalili zimekuja zikasema kuwa la tajtami ummati ala dalala, umma wangu haujumuiki katika nini? Haujumuiki katika dalala. Bas, sawa. Asema shekhe, waqila yushtaratu. Na kuna kauli dhaifu nasema kuwa hii ni sharti, yani na sharti lazima watu wote wafanye nini? Wale waliofanya ijtihadi, waliofanya ijma'i wote wafanye nini? Wafe. Lijawazi an yatraa li ba'dihim ma yukhalifu ijtihadahu, ma yukhalifu ijtihadahu fayarju anhu. Asema kwa sababu yawezekana katika wale waliokubaliana, rakiza, katika wale waliokubaliana yawezekana ikaja fikra, ikaja hoja fulani, baadhi yao ma yukhalifu ijtihadahu, Ambayo ile hoja ambayo yeye ataipata, ile khatira ambayo ataipata kwenye akili yake, ikaja ikakhalifu ile ijma'i waliofanya nini, waliokubaliana, ikakhalifu ile ijtihadi yake ambayo ilipeleka kwenye ijma'i. Shaelewa? Fayarji'u anhu, akarudi nyuma kutokana na ile nini ijma'i. Yesu ilikuwa mmekubaliana nyinyi fasulu thalith nyote, mara wewe ukaketi baada ya miezi ukaketi ukaangalia, ukasema bwana, ile mimi nilisema inafaa bwana, haifanyi nini, haifai. Yawezekana ama haiwezekani? Sasa sikiza asema nini, wa ujiba, lakini ikajibiwa. Waweza kuandika kitu wa ujiba, lakini ikajibiwa. Ikajibiwa vipi? La yajuzu bi annahu la yajuzu rujuu anhu, kwamba baba, baada ya mshakubaliana haufai tena kufanya nini? Kurudi nyuma. Haufai tena kurudi nyuma. Angalia mfano maulama wamefanya nini? La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Nyinyi mmeketi, mmepiga mfano faslu thalith, nyinyi maulama mmekuwa mujtahidina, mkafanya nini? Mkafanya ijmaa ya kitu. Baada ya miezi miwili wewe ukitaka kukhalifu tukwambia huwezi tena. Ukitaka kurudi nyuma huwezi tena kutoa hukumu nyingine. Kwa sababu gani? Liijma'ihim alayhi, kwa sababu kushatokea nini? Na wewe ukirudi nyuma utakuwa umekhalifu nini? Na tumekwambia kukhalifu ijma ni haramu. Kwa hivyo ni kama ambaye wewe ni mujtahid mpya umekuja kukhalifu ijma, umekuja kukhalifu ijma iliyofanya nini? Haifai. Mafhum? Nakwambia hapa wa ujiba bi annahu, na ikajibiwa ya kwamba la yajuzu lahu rujuu anhu, haifai yule mtu alokuja na fikra kama hiyo kurudi nyuma kutokana na ile ijma'i. Kwa sababu gani? Liijma'ihim anhu, kwa sababu wao washafanya nini? Washafanya ijma'i, sawa. Kwa sababu lianna al'an huwa mujtahidun jadid, al'an huwa ايش? Huwa mujtahidun jadid, fala yajuzu lahu kharqu al-ijma'i, fala yajuzu lahu kharqu al-ijma'i. Tamam. Asema shekhe, fa in qulna, sasa angalia kauli ya pili. Fa in qulna, sasa basi tukisema inqiradul asri shartun, kuisha kwa ule muda, kufa kwa wale watu, ikiwa hii ni sharti. Angalia, rakiza, haya masala ni masala yanayotokana na kauli dhaifu. Akwambia tukisema basi kuwa lazima hao wote wawe wamefariki, ndio ijma isimame. Asema basi fayutabaru, basi itazingatiwa fi in'iqadi al-ijma'i, katika kuitwaje, kusihi kwa nini kwa ijma'i, kusimama kwa ijma'i, kufungika kwa ijma'i. Fayutabaru ايش? Fayutabaru qawlu man wulida, itazingatiwa neno ya mtu alozaliwa fi hayatihim, katika uhai wa wale wanazuoni waliokubaliana. Watafaqaha, mtoto mdogo amezaliwa, nyinyi mmekubaliana mfano leo 2026, lakini leo 2026 nyinyi mmekubaliana kulikuwa na mtoto amezaliwa juzi labda, sawa? Yeye ni katika watu wa ijma'i. Ha? Mtoto mdogo yule anazingatiwa katika ijma'i. Kwa nini?
Sababu hajakuwa
Kwa ile hajakuwa vizuri.
mujtahid.
Ijma'i ni mujtahidina peke yake. Nyinyi mujtahidina mmefanya ijma'i, lakini yeye amezaliwa kama mwezi uliopita ama siku zilizopita, mmefanya ijma'i leo. Ehe. Asema yule mtoto kisha watafaqaha, yule mtoto akafanya nini? Akasoma, akawa msomi, wasara min ahli alijtihad. Akawa ni katika watu wa nini? Wa ijtihadi. Tutakwambiaje? Huyu kauli yake pia inazingatiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi wenyewe msema ijma'i haisimami, ijma'i haisimami mpaka ule muda wa wale mujtahidina wote wafanye nini? Na huyu amekuwa miongoni mwa mujtahidina sasa. Shaelewa ishkali iliyoko sasa. Lakini ni kauli dhaifu, nasema walahum, na wanao haki sasa, na wanao haki yani ala hadha alqaul, ala hadha alqaul, kwa hii kauli dhaifu. Walahum, yani wale waliofanya ijma'i, walahum, wana haki an yarji'u an dhalika alhukm, wanao uwezo wa kurudi nyuma kutoka na ile hukumu waliohukumu, alladhi adda ijtihaduhum ilayhi, ile ambayo ijtihadi yao iliwafikishia katika hiyo hukumu, yani mpaka wakafika kwenye ijma'i wanaweza kurudi nyuma, wanaweza kurudi nyuma. Asema shekhe, wal ijma'u yasihu biqawlihim wa bifi'lihim. Haya, ijma'i nayo yasihi kwa maneno na kwa vitendo. Yani wanaweza, mfano tuweza kuwafuata nyinyi mujtahidina, bana shekhe, hukumu ya kitu fulani nini? Wewe ukasema haramu, yule akasema haramu, yule akasema haramu, yule akasema, nyote mkasema, ile ni biqaulihim, sio? Wa bifi'lihim, na pia kwa vitendo. Vipi yani vitendo? Inaweza kuja sisi hatujawauliza masala fulani yafaa ama hayafai, lakini nyote mmeyafanya. Yani ile jambo nyote mmelifanya, wewe umefanya, yule akafanya, yule akafanya, tunajua moja kwa moja hii afanya nini? Wewe wasema yafaa na yule asema yafaa, sio? Kwa hivyo inasihi kuwa ijma iwe ni kwa kauli wa bifi'lihim.
Ka an yaqulu bijawazi shay, kama wakisema kitu fulani kinafaa, au yafaluhu, au mawafanye nini, wafanye, fayadullu fi'luhum lahu ala jawazihi, ikajulisha kwao kufanya kile kitendo kuwa kile kitendo ni nini, ni halali, inafaa, liismatihim kama taqaddama, kwa kuhifadhiwa kwao kama ilivyotangulia, kuwa hawa wote hawawezi kujumuika katika maasi ama katika dalal. Tamam, asema Sheikh. Aha, sasa masala kihakika yeye alikuwa hataki kuzungumzia masala, yeye amelenga ijma'i inaitwa al-ijma' as-sukuti, ndio hii hapa. Je, ndugu yangu, baadhi ya maulama wamezungumza, wengine wakanyamaza, ama baadhi wamefanya, wengine wakafanya nini? Wakanyamaza. Wakanyamaza tu, sio kwa hawakufanya, wamenyamaza. Hukumu yake ni nini? Je, ni ijma'i hii hapa sasa? Asema Sheikh, wa biqauli al-ba'd, yani wal ijma'u yasihu biqauli al-ba'd, sio wa biqauli al-ba'd, na pia kwa maneno ya baadhi ya maulama, wa fi'li al-ba'd, na vitendo vya baadhi yao, wa intishari dhalika. Angalia, hii ni sharti, wa intishari, na kuenea kwa hayo maneno yao ama nini, ama vitendo vao. Asema wa intishari dhalika alqaul au alfi'l, na kuenea kwa hiyo maneno, kwa hayo maneno au hayo hivyo vitendo. Asema wasukuti albaqin, wasukuti albaqin, na kunyamaza kwa wale waliobakia, kunyamaza wale waliofanya nini, waliobakia. Wayusamma dhalika bil ijma' ish asukuti, na hiyo inaitwa ijma' ya sukuti, ya kunyamaza. Hapa kihakika maulama wamekhtalifiana sana. Kwanza angalia, wamekhtalifiana kwa namna mbili ndugu yangu. Kwanza kabisa, hal hadha ijma' aslan? Hal hadha ijma' aslan? Je, hii ni ijma' asli? Ha? Ijma' sukut. Hawa wamezungumza, hawa wakanyamaza. Je, ni ijma'? Wamekhtalifiana. Kisha baada ya wengine kusema kuwa ni ijma'i, wale waliosema ni ijma'i wakaja sasa wakaulizana, haya, hal hiya hujja? Je, ni hoja? Kwa hivyo khilafu iko katika martaba mbili. Martaba ya kwanza, je, ni ijma'i ama si ijma'i? Kauli yenye nguvu ni kuwa ni ijma'i. Al-asah annahu ish? Ijma'. Kisha tena wakakhtalifiana, haya, hal hiya hujja am la? Naqul hiya hujja, ni hoja hii, sawa. Al-asah annahu ijma'un wa hujja. Lish? لأن سكوت العلماء في مثل ذلك يظن منه الموافقة عادة، يظن منه الموافقة عادة. سواء. فمن ذلك أو من هذا الكلام مباشرة نعرف أن الإجماع السكوتي أضعف الإجماعات. الإجماع السكوتي ndio nini? Ndio dhaifu zaidi. Upande wa uzito wa ijma' itakwambia aqwa al-ijma' al-ijma' ايش؟ القولي. الإجماع القولي أقوى، ثم الفعلي، ثم ايش؟ السكوتي. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, ameenda kwenye masala mengine. Wa qawlu alwahid min as-sahaba, qawli ya sahaba. Angalia hapa amesema qawli, la al-fi'l, la yatakallamu an al-fi'l. Amma fi'lu as-sahabi, al-ulama muttafiquna anna fi'lu as-sahabi laysa bihujja. Tumeelewana? Kitendo cha sahaba si hoja. Maana kama sahaba wanaweza, kwani kuna masahaba amelewa? Sio? Eh? Kuna masahaba wengine wameiba, katwa mikono. Kuna masahaba wamelewa, kuna masahaba wamezini. Fa fi'lu sahabi laysa bihujja, hadha bila Hussein, yani bila Hussein, bila kalam yani. Naam? Mmoja eh. Asema shekhe, wa qawlu alwahid min as-sahaba, na neno la mmoja katika masahaba laysa bihujja, si nini? Si hoja, si dalili. Neno la sahaba mmoja peke yake. Angalia, tukisema si dalili, tuelewane hapa. Maana watu wengine wadhani tukisema si dalili maana yake hufai kuitumia kama dalili. La, tukisema si dalili ni kwa ikiwa mimi ni mujtahid, sio lazima nifuate yule sahaba. Tumeelewana maji elewana? Wewe hujanipata. Mfano sasa mimi nikaketi nakwambia bwana jambo fulani lafaa, wewe ukaniambia halifai. Mimi nikakwambia sahaba fulani amefaa, huwezi kusema qaulu sahabi laysa bihujja. Ama sahaba fulani amesema, wewe huwezi kusema kuwa qaulu sahaba fulani hiyo kauli ni haramu, wewe uichukue. Hadha laysa murad. Almurad annahu mimi ikiwa ni mujtahid naweza kukhalifu kauli ya nani? Sahaba. Sio kuwa mimi ambaye nafuata sahaba mtu aje ananiambia usifuate sahaba. Hadha laysa almurad. Elewa sawa sawa ndugu yangu.
Manake baadhi ya watu ya akhi, hizi nusus mimi hata sielewi. Sijui kama umenipata hapa. Yeah. Kwa hivyo asema wa qawlu alwahid min as-sahaba, na neno la mmoja katika hawa maswahaba laysa bihujja. Kwa ajili gani si hujja? Kwa sababu sisi tunajua hoja ni kwa maasumi peke yake, sio maswahaba wenyewe si maasum, ama ni maasum? Itikadi ya Ahlus Sunna ni kwa maswahaba si maasum. Maasum na anbiya peke yao. Sisi tunaitakidi kuwa maswahaba si maasum, na ukiangalia maswahaba wenyewe wamekhtalifiana ama hawajakhtalifiana? Hiyo ni ishara kuwa wao wenyewe wajua kuwa kauli yake yule si nini, si hoja kwangu mimi, kwake yeye, yani mujtahid kama yeye, sawa. Laysa bihujjatin ala ghairihi, angalia, laysa bihujjatin ala ghairihi, sio hoja kwa mwingine, yani ghairi dhalika sahaba ama ghairi dhalika almujtahid. Tumeelewana? Rakiz ya akhi. Ala alqauli aljadid, lakini hii ni kwa kauli mpya, yani madhhab mapya ya Imam Shafi'i, sio kuna madhhab qadim na jadid. Sasa hii ni madhhab jadid. Wa fi alqadimi, na katika kauli ya kitambo, kauli qadim, madhhabi yake qadim akwambia hujja, ile ilikuwa ni hoja. Yani Imam Shafi'i alikuwa akisema kitambo akisema kuwa kauli ya sahaba nini ni hoja juu ya sahaba mwingine ama juu ya mujtahid mwingine. Kwa hivyo akisikia sahaba amesema hivi, moja kwa moja anafanya nini? Anafuata. Lakini hiyo ni alqaul alqadim, sawa. Li hadith, dalili ya ile kauli ya kitambo ni gani? Li hadith ashabi kan nujum, masahaba wangu ni kama nani? Ni kama nyota. Bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum, kwa yoyote mtakaomfuata mtafanya nini? Mtaongoka. Unajua nyota hutumika kuongoza njia kwa wale wenye kujua elimu ya nyota. Nyota ukiangalia hivi unajua njia, unajua north, unajua south, unajua. Sasa kwa mwenye kujua anapata nitoje kuelekezwa, yani njia yake. Sasa nakwambia ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama nini? Ni kama nyota. Bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum, kwa yoyote mtakayemfuata basi mtafanya nini? Mtaongoka. Sawa. Lakini wa ujiba bidhafihi, ikajibiwa hadithi hiyo kuwa hii hadithi nini? Ni dhaifu. Bali hata Ibn Hazm amesema ni maudhui. Ibn Hazm amesema nini? Ni maudhui. Mpaka hapa sasa mabahith ya ijma' itakuwa tumemaliza. Tuingie kwenye wal akhbar. Tuingie matosha. Basi taendelea baadaye inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.